Mwenzangu ewe saibu, kilio naitikia, naielewa sababu ikufanyayo kulia. Lakini sio adabu daima kulialia. Wake ni wengi wadai, lakini hawaoleki, watamu kuliko chai, na sura hawaangaliki, tabia nayo wahali, katu haieleweki. Kuna walosoma sana na wale waliobutu, hujui wanaofana, nyumbani wasiwe kutu, unabaki kuwakana walio wa kike watu. Waseme waliosoma, wanakuringia sana, ndoani mkijitoma, mno mtasumbuana, eti pasipo kukoma, usawa mtaneshana. Na wasio na elimu, hadhi yao nayo duni, nyumbani wakiwa humu, watakutia sonini, itakuwa ni vigumu kuandamana hadharani, walalama hutaoa, mavazi yanakuchukiza, udhanio yako poa, siku hizi wayapuuza, eti mila wanang'oa, wataka nawe kukuza. Nami tatoa nasaha ikufikie mwendani, maisha yenye furaha na marefu duniani, ni afadhali kuoa akuingiaye moyoni. Mkono na kufungia huku nikikukumbusha, mwanaume nawe pia utakayo yapotosha, ubadili yako nia, uvumilivu ndo maisha. So tumelisoma shairi hilo, kisha tunafaa tujibu maswali yanayofuata. Swali la kwanza, shairi hili ni la aina gani? Shairi hili ni shairi arudhi, na nasema ni shairi arudhi kwa sababu limezingatia utoshelezi wa mshororo kwa kila ubeti. Tunaona kuna mishororo mitatu, pia vipande ni viwili kwa kila mshororo. Naam, haya ni baadhi ya mambo ambayo yananifanya niweze kusema kwa hakika shairi hili ni shairi arudhi au shairi la kimapokeo au shairi la jadi na wala sio shairi la kimapinduzi au shairi huru, kwa sababu limezingatia kanuni na kaida za kuandika mashairi ya kijadi. Onyesha umbo la shairi hili. Shairi hili lina beti 8. Shairi hili lina mishororo mitatu kwa kila ubeti. Shairi hili lina vipande viwili au migao miwili kwa kila mshororo wa ubeti. Shairi hili halina kibwagizo au mkarara, bali tunaona mstari wa mwisho umeweza kubadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Shairi hili vina vya ndani na vya nje havitiririki, vinabadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kitu kingine tunaona kwa mizani ni 16 kwa kila mshororo wa ubeti. Alama zilikuwa 4, nimekutajia zaidi ya hoja 4, hivyo natumai huwezi kosa swali hilo. Andika ubeti wa 7 kwa lugha nathari, pia huitwa lugha tutumbi au lugha sufufu au lugha ya kiriwaya au lugha ya kawaida. Ubeti wa 7 ulikuwa unasema, nami itatoa nasaha ikufikie mwendani. Hivyo anasema hivi, Nafsi Neni anamwarifu Nafsi Nenewa kuwa, ambaye ni mume, kuwa atatoa nasaha yake imfikie rafikie. Mshororo wa pili unasema, maisha yenye furaha na marefu duniani ni afadhali kuoa akuingiaye moyoni. Hivyo tunaona Nafsi Neni anatoa nasaha kuelekea kwa mwendani wake au rafiki yake kuwa maisha yenye furaha na marefu duniani ni afadhali mtu aweze kufunga pingu za maisha kwa kumuoa yule ambaye anamuenzi.
Hivyo unatoa koma ambazo ziko pale, kisha unatumia lugha ya kawaida. Neno kama mwendani toa. Ikiwa kulikuwa na uhuru wa mshairi kama hapa kuhoa, itakuwa kuoa. Eleza maudhui matatu katika shairi hili. Maudhui matatu. Kuna ushauri mwanzo kama maudhui, hapo ambapo Nafsineni anasema kuwa anataka kutoa nasaha kuelekea kwa mwendani wake. Kisha kuna maudhui ya malalamishi ambayo pia yanasaidia kujenga maudhui ya utamaushi. Anasema oh, hataki waliosoma, hawataelewana. Akipata watu ambao hawajasoma pia anawaona wana hadhi ndogo, watamtia aibu. Mara ni watamu kuliko chai, lakini hawana sura, wengine hawana tabia. Ametamauka kabisa. Alafu pia tunaona maudhui ya urafiki, anasema mwenzangu ewe saibu, kilio naitikia, naielewa sababu ikufanyayo kulia. Ni baadhi ya maudhui ambayo nimeyaona pale. Kuna pia maudhui ya elimu, kuna watu ambao waliosoma. Pia tuna nafasi ya mwanamke na mwanaume katika kujenga maudhui ya ndoa. Hivyo tunaona mwanaume ndiye ana jukumu kuu la kuona anataka kumuoa nani na atamuacha na nani. Swali lingine, eleza bahari ya shairi hili. Shairi hili kwa sababu lilikuwa na mishororo mitatu kwa kila ubeti litakuwa tathlitha. Kwa sababu lina vipande viwili kwa kila mshororo litakuwa ni mathnawi. Na shairi hili halina kibwagizo, hivyo tutapata bahari ya sabilia. Na kwa sababu limeingia katika zaidi ya bahari mbili itakuwa ni sakarani. Pia unaweza kutazama mtiririko wa vina, kwa sababu nilitangulia kusema katika muundo shairi hili vina vya ndani na vya nje vinabadilika badilika, hivyo litakuwa ni ukaraguni, ukaraguni. Haya, kwa sababu vina havitiririki inaweza kuwa ni mavue au masivina. Maneno haya yametumiwa kuleta maana gani? Butu, mtu asiyekuwa mwerevu darasani. Soneni, mtu anayekuletea aibu. Nasaha ni wosia au mawaidha. Na. Ulilipenda shairi hilo? Yeah. Alama zinaingia ngapi? 2 uongeze 4, 6. 6 uongeze 3, 9. 9 uongeze 6, 15. 15 uongeze 5, unapata alama 20. Za bure, za bure. Ushairi ni rahisi, rahisi sana. Ikiwa utachukua muda wako kuyapenda, kuyathamini mashairi. Hadi wakati mwingine, kwa heri, zidi kusubscribe, share na kulike hii video, na wapenda sana. Mwah. Okay, seriously, thank you for watching. I don't take it for granted. Until next time, bye. It's been your host, Ruth.